Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa kundi B la klabu ya soka ya Simba Sports Club ligi ya mabingwa barani Afrika, bila kusahau ule msimamo wa kundi D ambalo ndipo anapopatikana Yanga Sports Club, timu kutokea nchini Tanzania, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine hapo siku ya jana, siku ya Jumamosi ya tarehe 2 mwezi Disemba, basi vilabu hivi vikubwa Tanzania viliweza kucheza michezo yao ya mzunguko wa pili ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Simba wao ndio waliokuwa kwanza kutupa karata yao majira ya saa 10 dhidi ya Jwaneng Galaxy, mchezo ambao ulimalizika kwa Simba kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Jwaneng Galaxy, huku Yanga Sports Club wakifuatia majira ya saa 1 usiku na kuweza kucheza dhidi ya Al Ahly na kuweza kutoa sare ya goli 1-1, bao la Yanga likifungwa na Pacome Zouzoua, huku bao la Al Ahly likifungwa na mwamba mwenyewe anaofahamika kwa jina la Percytau. Lakini tunashuhudia vilabu hivi vyote vimeweza kubeba pointi moja moja kutokana na michezo yao ambao wameweza kucheza katika makundi yao. Sasa hii ndiyo misimamo ya kundi la Simba na msimamo wa kundi la Yanga Sports Club katika michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa mwaka 2023 2024. Tukienda kuanzia msimamo wa kundi B, kundi ambalo ndipo anapotokea klabu ya soka ya Simba Sports Club, basi fahamu kinara katika kundi hili ni ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast, ambapo ASEC wao waliweza kucheza mechi yao ya pili dhidi ya Wydad Casablanca hapo siku ya jana na kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo tunashuhudia ASEC Mimosas ndio vinara katika kundi hili wakiwa na alama 4 katika mechi mbili ambazo wamecheza. Lakini Jwaneng Galaxy kutokea Botswana wao wamecheza mechi mbili pia wakiwa na alama 4, huku klabu ya soka ya Simba ikiwa katika nafasi ya tatu wakiwa wamecheza mechi mbili, wamesare mechi hizi zote mbili, wana alama 2 zinazowafanya kukamata nafasi ya tatu. Namba 4 anakaa Wydad Athletic Club kutokea Morocco, ambapo Wydad Casablanca wao wamecheza michezo miwili wameambulia alama 0. Kwa hiyo huo ndio msimamo, Simba akiwa katika nafasi ya tatu katika kundi B. Na ikumbukwe mechi ijayo ya Simba watacheza tarehe 9 ambapo watasafiri kuelekea katika nchi ya Morocco kwenda kuvaana na Wydad Casablanca ambao wana pointi 0. Kwa hiyo tunashuhudia msimamo ndio kama hivyo ulivyo msimamo wa kundi B, ambapo ukiangalia Simba wapo katika nafasi ya tatu. Lakini tukirudi katika msimamo wa kundi D, kundi ambalo linaundwa na klabu ya soka Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania ni kama ifuatavyo. Fahamu kinara katika kundi hili ni Al Ahly ya Misri ambao wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 4, lakini nafasi ya pili ni CR Belouizdad kutokea Algeria wakiwa wamecheza michezo miwili wana alama 3. Klabu inayokamata nafasi ya tatu ni Medeama ya Ghana ambao wao wamecheza michezo miwili wakiwa na alama 3. Lakini Young Africans wao wako katika nafasi ya 4 wakiwa wamecheza michezo miwili, basi kwa upande mwingine wana alama 1 kwa sababu Yanga wameweza kufunga kudraw mechi moja dhidi ya Al Ahly huku wakipoteza dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo msimamo ndio kama ilivyo. Mechi ijayo Yanga Sports Club watacheza tarehe 8 mwezi Disemba ambapo watacheza dhidi ya Medeama Ghana wakiwa kule ugenini, huku Al Ahly wao wakiwa katika ardhi yao ya nyumbani wakicheza dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo tunaona msimamo ya ligi ndio kama hivyo, tunashuhudia vilabu vya Tanzania vinaendelea kujipapatua kwa ajili ya kuweza kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika. E bwana, kutokana na jinsi ambavyo misimamo imeweza kusimama, kundi la Simba akiwa nafasi ya tatu kundi B, kundi D la Yanga yupo katika nafasi ya mwisho, nafasi ya 4. Nini maoni, nini mtazamo? Na kama Mtanzania unao nafasi ya kudondosha maoni yako kwa upande wako, ni klabu gani ambayo unaiona itafanya vizuri na kutinga hatua ya robo finali michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika? Shuka eneo la comment na mimi nitakuja kuyasoma maoni yako. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.